Watu wanatupia mawe ati tunaunganisha Mount Kenya, tunaunganisha Rift Valley. Lazima tuunganishe, kwani sisi ni wajinga? Sisi hapana wajinga. Rais tumekubaliana, yeye ni kiongozi wa Kenya, afanyie Wakenya wote kazi kwa sababu wanalipa kodi. Aingie huko Nyanza pahali hatukupigwa kura, aende huko Kisii, aingie huko afanye kazi, akitafuta tafuta ile anaweza pata, lakini ile ya ndani, ile yetu, ile tuko na hakika 100% yetu, mimi hiyo nachunga, hiyo nakaa kuchunga chunga sababu kikwetu wanasema usiwache nne ukifuata ngapi? Nane. Sasa tumekulia na rais bwana, wewe ni kiongozi wa Kenya, wewe tembea, ingia huko Nyanza, Kisumu, Siaya, Homa Bay, tunakuombea Mungu akusaidie, ng'ang'ana uone hilo naweza pata, lakini mimi wacha nikae hapa Nandi, Kericho, wapi, Nyeri, wapi, wapi, ile yetu ile tuna hakika 100% hiyo mimi nichunge kabisa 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 kabisa, alafu ile rais atapata aniletee, tuongeze pamoja, si hiyo ni sawa sawa? Hapa mnataka nifuate rais huko? Si wacha mimi nikae hapa sasa, si hapo huko. Sasa nyinyi mngekuwa na nani? Mimi kama ningemfuata huko, nyinyi mnawachwa na nani? Sishughuliki na ile mambo ya huko mbele, hiyo ya 2032 hiyo, achana na hiyo maneno. Kazi ile mimi niko naye ni kuhakikisha huyu rais wetu amepita 2027 na miaka yake 10 amefanya kazi bila kusumbuliwa. Sio ni kazi yangu. Na lazima kwanza nikuwe mtu mwerevu. Njia ya kuhakikisha rais amepita bila shida, kwanza ni kuhakikisha ile iko kwa kikapu hakuna hata moja inaondoka. So mimi niko hapa, nikae namna hiyo ama niwache?